Mfumo wa uchumi wa kibibilia wenyewe ni wa kuchangishana kwa upendo ili kuinuana kimtaji, na marejesho kama ni ya gawio yanalingana na kila mtu alichochangia kwenye mtaji. Sasa ili tuweze kufahamu huu mfumo, zipo kanuni tatu muhimu za utangulizi wa kuelewa huu mfumo wa uchumi wa kibibilia ukoje. Kuna kanuni tatu, na hizi kanuni zitakusaidia kutofautisha mfumo huu na mifumo mingine ya uchumi. Kanuni ya kwanza ni kanuni ya kutanguliza ufalme wa Mungu. Kanuni ya kutanguliza ufalme wa Mungu. Hii ni kwa mujibu wa maneno yake Yesu mwenyewe katika Mathayo 6:31 hadi 33. Anasema Yesu anawaambia wanafunzi wake, msisumbuke mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote wapagani huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mna yahitaji hayo yote. Bali sasa, hiyo ndio kanuni, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Hiyo ni kanuni ya kwanza ya mfumo wa uchumi wa kibibilia, kutanguliza ufalme wa Mungu. Kanuni hii imewekwa na Kristo mwenyewe ili kukufanya usiwe ndumila kuwili, kukufanya usiwe mshikambili. Maelezo yaliyoko juu katika mistari iliyotangulia, Yesu alitangulia kusema hamwezi kutumikia mabwana wawili. Kanuni ya pili ni kanuni ya kuweka wakfu 100% ya vyote ulivyo navyo ili uwe na haki ya kupokea 100%. Ingeweza kuitwa toa 100 upate 100. Yesu mwenyewe ndiye aliyesema maneno haya katika Marko sura ya 10 mstari wa 29 mpaka 30. Nasoma. Yesu akasema, amini nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara 100 sasa wakati huu, nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba, pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kanuni ya uchumi inayotaka kuacha kile kinachoitwa haki ya kumiliki mali. Haki ya kumiliki mali. Yesu katika mfumo wa uchumi wa kibibilia hataki tumiliki. Yesu anataka yeye awe ndiye mmiliki. Kanuni ya tatu ya mfumo wa uchumi wa kibibilia ni kanuni ya mfuko wa uwezeshaji uchumi. Mfuko wa uwezeshaji uchumi. Nakwenda kusoma maandiko ambayo mmezoea kuyasikia kwa tafsiri tofauti na vile ninavyokwenda kuyasikia kwako leo. Luka 6 mstari wa 38. Luka 6:38 anasema, wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unasoma haya maandiko yamezoelewa kuhubiriwa kwenye utoaji na kwa maana ya kuwapa watu sadaka. Lakini ukiyasoma vizuri yako maneno ambayo yanaashiria kinachozungumziwa hapo ni kanuni ya mfuko wa kuwezesha kiuchumi. Yesu hakuwa na maana ya kuwa unagawagawa tu vitu mtaani kwamba hey, imeandikwa wapeni watu vipi, haya chukua hii, hii cherehani nakupa hii, chukua shati hii. Sio migao ya ovyo ovyo. Maana yake ni kuwepo kwa mifuko ambayo inawekwa kwa matumizi ya kuwezesha kiuchumi wengine.
Na mpenzi mtazamaji wa Shalom TV, leo ikiwa ni siku ya Jumapili ya tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka 2019, kama ilivyo ada katika ukumbi wa BCC Mbezi Beach chini yake Askofu Sylvester Gamanywa, ibada zimekuwa zikiendelea hapa, na leo alikuwa na ujumbe makini kabisa, ujumbe wa mfumo wa uchumi kibibilia. Katika kipindi hiki yaliyojiri utakwenda kusikia baadhi ya washiriki wa ibada hii wakizungumza yale ambayo kwao yamewagusa kutokana na ujumbe huu. Mimi ni Agustino Kiondo, karibu sana uweze kuwasikiliza washiriki wa ibada hii katika ujumbe wa siku ya leo. Mtumishi wa Mungu amefundisha juu ya mfumo wa uchumi kibibilia. Amezungumza mambo mengi sana. We nini ambacho ulikiona zaidi?
Mimi nimejifunza kupitia mfumo kwamba tukikaa kwenye mfumo hata ufukara utatoweka kanisani. Kwamba tusimame kwanza, amesema kuna kanuni tatu. Kwanza, kutanguliza ufalme wa Mungu. Pili, akasema kuwekeza 100% vitu tulivyo navyo kwa Mungu. Tatu, akasema kutengeneza, kuwezesha vikundi vya ndani yako ili uweze kusimama.
Katika ujumbe wa Jumapili ijayo, mtumishi wa Mungu amezungumza marufuku kama tatu hivi. Marufuku fukara, marufuku binafsi, marufuku pia uvivu kwa ujumla. Unalizungumziaje hili na hasa mtazamaji ambaye tutazama wakati huu kuhusu ibada ya Jumapili ijayo?
Namshukuru Mungu kwamba itakuwa ibada ya tofauti na itakuwa nzuri kwa sababu vitu vinavyochangia kanisa kuwa nyuma ni kutokufundisha kweli ya Mungu, watu wakajua, wakasimama kwenye nafasi zao, kuondoa tabia za watu. Wamekuwa vivu, wengine walikuwa wanafanya kazi wakati hawajaokoka, baada ya kuokoka wamekuwa ni wazembe wa kutokufanya kazi.